Roman au Catholic Church, wa Protestant, wa Sabato, Waislamu na Wayahudi wote wanaamini ndani ya Mungu mmoja, lakini zote dini hizi zinahusishwa na upotofu mkubwa ambao unatoka kila upande mwa nyenzake, kila mmoja akituhumu nyenzake kuwa ni ya shetani. Na hapa ndipo Freemason wanapofanikiwa kuwagawa. Hebu tuangalie jinsi Freemason na Illuminati wanavyotawala na kuzigawa dini hizi. Hatufundishi dini wala hatusemi dini ya mtu, isipokuwa tu tunachosema ni yale nyinyi wenyewe wenye dini mnayoyaandika na kuyasema. Kipo chama kilichoanzishwa na mtu anayejulikana kama Prieur de Zion au Priori de Zion, kilichoanzishwa na familia ya 11 ya Illuminati. Na nikikurudisha nyuma ni kwamba familia za Illuminati zinafikia 13 hapa ulimwenguni, lakini familia 11 ya huyu Prieur de Zion ndiye aliyeanzisha chama hiki na inaitwa Freemason Illuminati Bloodline. Chama hiki ndicho kilichosababisha kuanzishwa kwa upinzani ndani ya dini. Baadaye wakainuka watu walioonekana kuwa mashujaa wengi waliopinga mafundisho machafu yaliyoingizwa ndani ya imani ya kweli ili kutetea neno la Mungu litawale, tofauti na mafundisho yale ambayo yaliyokuwa ni maagizo ya mwanadamu na yaliyoonekana kuwa mafundisho yaliyoingizwa kwa lengo ya kuimarisha utawala wa Illuminati ndani ya dunia hii ambayo watu tunaishi. Miongoni mwa watu hawa walioinuka kupingana na mafundisho ya chama cha Pierre, mafundisho ya chama cha Prieur de Zion, alikuwa mmojawapo ni Martin Luther. Huyu akiwa anajulikana kwamba ndiye chanzo cha dini zote za Protestant, mmojawapo kati ya dini zile ambazo tulizokutajia mwanzoni. Kumbuka kwamba wapinzani hawa walikuwa wanapingana na mafundisho wakiwa ndani ya mifumo ya dini zao wenyewe. Hata hivyo, hawakufanikiwa kuleta matokeo mazuri ya upinzani wao, na hivyo wakaamua kutoka na kujitenga na dini wakiwa na baadhi ya mafundisho yaliyoonekana kuwa machafu waliyoyarithi kutoka kwenye mifumo walioiona kuwa potofu ya dini waliokuwemo mwanzoni kabisa kabla hawajaanza upinzani wao. Wakiwa wamejitenga sasa, waliamua kufanya matengenezo kwa lengo la kuondoa mafundisho machafu waliokuwa wanaona kwamba hayafai na kubaki na mafundisho safi kama ilivyoagizwa na Mungu. Wao walikuwa wanaamini hilo. Hivyo jina lao wakaitwa Reformers au watu wa matengenezo au wana matengenezo, badala ya jina lao kabisa la zamani la kwanza walilokuwa wakijulikana kama wapinzani. Hawa Reformers wa awali kabisa walijua maana ya kanisa, na ndiyo maana hawakuona shida kujitenga na mifumo iliyokuwa inadhaniwa kuwa ndiyo kanisa, huku wakiamini kwamba mifumo hiyo tayari ishachafuliwa na chama hicho kilichoanzishwa na huyu de Zion. Lakini je, nani aliyeanzisha matengenezo? Tunaangalia maandiko au maandishi yaliyoandikwa na moja kati ya wakereketwa wa dini. Huyu anajulikana kama Ellen White, yeye akiwa anahusishwa sana na imani za Kisabato, mojawapo kati ya dini zingine zile zile ambazo tulizokutajia. Ellen White yeye anasema katika maandishi yake, anaandika kila anachokiamini. Sasa hapa tutakusomea kwa Kiingereza, maana yeye aliandika katika kitabu chake, ameviandika. Naomba tunukuu kama alivyoandika, alafu tuseme maana yake kwa wale ambao labda Kiingereza kitakuwa kimekaa kushoto kidogo. Anaandika, Christ was a Protestant.
The Reformers date back to Christ and the apostles. They came out and separated themselves from a religion of forms and ceremonies. Luther and his followers did not invent the Reformed religion. They simply accepted it as presented by Christ and the apostles. Hapo anamaanisha kwamba Kristo ambaye ndiye Yesu alikuwa ni Mprotestant. Wana matengenezo waliiga kutoka kwa Kristo na mitume pia. Walijitenga na dini ya desturi na sherehe. Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ya matengenezo, waliikubali kama ilivyoonyeshwa na Kristo na mitume. Hayo ndiyo maneno ambayo alikuwa anayoongea G huyu Helen katika volume ya pili ya 48, ambapo alikuwa anafanya review ya Herald au alikuwa anarudia maandiko yaliyoandikwa na Herald. Na kumbuka hao wote ni wakereketwa wa imani au wa dini, tunasema hivyo. Ni kwamba namna gani Kristo alijitenga. Sasa huyu Ellen White anaendelea kusema maneno haya hapa: Mafarisayo na Masadukayo walinyamazishwa. Yesu aliwakusanya wanafunzi wake na akawaandaa kuliacha hekalu, sio kama alishindwa na kulazimishwa kuondoka kwa maadui zake, bali kama ambaye kazi yake ilikuwa imekamilika. Alikuwa ni mshindi katika mashindano. Hayo ndiyo maandishi anaandika huyu Ellen wakati akiwa anaandika katika kurasa yake ya kitabu cha Da 620 ni ukurasa. Lakini Biblia inasema maneno haya, inasema kwamba Yesu alijitahidi kupingana na Mafarisayo na Masadukayo akiwa ndani ya mfumo wa dini ya Kiyahudi, na sasa alikuwa amefikia mwisho wa upinzani wake na akaamua kujitenga moja kwa moja na mfumo wa dini hiyo ili awafundishe vizuri wanafunzi wake ambao walikuwa tayari kukubali na kufuata mafundisho yake ambayo alikuwa anayaamini na anafahamu kwamba yapo safi. Hayo ndiyo maelezo zaidi ambayo yanatolewa na waandishi hao wa imani. Lakini EGLN tena White huyu aliweza kuandika maneno mengine akiwa anasema, hitherto he had called the temple his father's house, but now as the Son of God should pass out from those walls, God's presence would be withdrawn forever from the temple built to his glory. Henceforth, its ceremonies would be meaningless, its service and a mockery. Hapa yeye alikuwa anasema haya. Hatimaye Yesu na wanafunzi wake walijitenga na hekalu lililokuwa mpendwa wao. Lakini kwa sababu viongozi wa hekalu walikataa kufuata mafundisho ya neno la Mungu peke yake, mwana wa Mungu hakuona sababu ya kuendelea kukubali kubaki ndani ya hekalu, ingawa alikuwa akitii hekalu kuwa ni nyumba ya baba yake. Lakini sasa kama mwana wa Mungu ambavyo akipita kutoka katika kuta hizo, uwepo wa Mungu ungeondolewa milele usionekane ndani ya hekalu lililojengwa kwa utukufu wake. Hivyo sherehe zilizofanyika ndani ya hekalu hazikuwa na maana, huduma zake zikawa dhihaka. Hivyo ndivyo alivyofanya Martin Luther na wafuasi wake wengi wanaendelea kusisitiza hivyo kwamba Martin Luther naye alifuata nyayo za Yesu, kwa sababu Yesu wao kwa maandishi yao wanasema kwamba alikuwa Protestant kwa sababu aliprotesti kutoka kwa Masadukayo, hakutaka kufuata vitu vyao. Naye Martin Luther na wenzake waliweza kufuata nyayo zile zile wakaprotesti na wao. Baada ya kifo cha Martin Luther, Wafuasi wake waliendelea katika kufanya matengenezo. Hata hivyo, kwa sababu Freemasons hawakati tamaa, matengenezo yalikoma na kuanza kurudi nyuma taratibu, ambapo leo hii wanaoitwa Walutheri wameungana tena na mfumo ambao waanzilishi wao Martin Luther aliuita mfumo mchafu. Yaani kile Martin Luther alichokuwa akikiamini kwamba kisahihi na lile kanisa alilolianzisha kama Walutheri, wao wakawa wanafuata, lakini baada ya kifo chake Lutheran walifanya kitu ambacho kinaonekana kama ni reforming, kwa kurudi kule kule kufuata misingi iliyokuwa ikikataliwa na Martin Luther na kuendelea kufuata mafundisho yale yale ambayo Luther alikuwa ameyakataa, baada ya kuwa kinachojulikana kama Freemason, Illuminati, chama kile kilichoanzishwa na huyu the Zion, kinaonekana kwamba kilianza kutia mguu moja baada ya step, step by step. Lakini wakati matengenezo yakiwa yanaendelea, ulikuwa ni wakati wa kutimizwa kwa unabii wa siku 1260, ambayo ni miaka mingi ambayo inatajwa pale kama ilivyoahidiwa na nabii Yohana. Kama unaweza kusoma vizuri vitabu vinasema hivyo. Lakini wakati huo kulianzishwa matengenezo mengine na kupelekea sasa kuanzishwa kwa mifumo mingi ya makanisa. Kitakachoendelea tutakujuza mifumo hii ya makanisa, ambapo tutakujuza Protestant wenyewe wameingiliwaje na Freemason, the Monarch wameingiliwaje, Lutheran wameingiliwaje, lakini Moravian nao, Baptist, Salvation Army wapo, Mormon Church, Methodist wapo, lakini Watch Tower wapo, huku Bethel nao wakiwa wanatajwa vile vile na kanisa nyingine nyingi ambazo tutakujuza. Tunakoti kile ambacho kinaandikwa na wakereketwa wa imani. Basi nikuage tu nikikuomba usubscribe hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza makala yetu.